Kwenda kwenye miaka 5 ijayo tunakwenda kukamilisha miradi yote ya maji safi na salama ili wananchi wetu waweze kupata maji safi na salama. Vile vile tutakamilisha ujenzi wa barabara za mitaa kwa kiwango cha lami, ikiwemo barabara ya Kagomba, Ukaguzi na Utego mpaka viwandani itajengwa kwa kiwango cha lami. Vile vile tutaongeza mtandao wa lami katika maeneo ya Igawa, Rujewa, Ubaruku, Chimala, Igurusi, Madibila na Kapunga. Tutaongeza barabara za kiwango cha lami. CCM oye! Nani kama CCM? Kuna ombi la Mheshimiwa mbunge hapa la barabara aliyoitaja, ombi nalichukua, taangalia uwezekano. Ndugu zangu, jambo jengine ambalo tutakwenda kulifanya kipindi kijacho, tutaendelea kuwekeza katika kuijenga Tanzania inayojitegemea katika kila nyanja, na tutafanya hivyo kwa kuhakikisha miradi inafanya kazi yote tunayoianzisha, ambayo hatujaimaliza imalizwe, mipya tutakayoianzisha na yenyewe imalizike. Lakini miundombinu pia, barabara, reli, usafiri wa anga, usafiri wa kwenye maji na madaraja yote tutahakikisha tunakwenda kuyaweka vyema ili biashara ya usafiri na usafirishaji wa watu na mazao iendelee. Lakini vile vile tutahakikisha mifumo ya kiserikali mpaka serikali za mitaa nayo inafanya kazi ili Watanzania nao wana Mbarali muweze kufanya kazi zenu kwa bidii na weledi. Mbarali oye! Tanzania oye! Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, wito wangu ni kwamba ikifika tarehe 29 mwezi wa 10, mwezi unaokuja tarehe 29, niombe wote tukachague Chama cha Mapinduzi. Nilikuwa natupa macho kwenye uwanja huu na nimeona kijani imetanda hapa, toka kofia, tisheti, bendera, kijani imetanda. Kwa hiyo niwaombe tukawashe kijani tarehe 29 Oktoba, twende tukachague Chama cha Mapinduzi, tumchague mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi, lakini tumchague pia wagombea ubunge wa eneo letu hili wachaguliwe, lakini vile vile madiwani ambao mnawaona hapa mbele.